BARAZA la MADIWANI Halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma limepokea kwa kauli moja taarifa ya hesabu ya mwaka wa fedha ulioishia Juni 2023 2024. Taarifa hiyo imesomwa na Nurudini katika baraza maalumu la madiwani lililofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Taarifa ya hesabu za halmashauri ya wilaya ya Songea kwa mwaka wa fedha 23/24 katika kikao cha baraza la madiwani tarehe 30 Agosti 2024 ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Songea Kundusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baraza la Madiwani halmashauri ya wilaya ya Songea yahusu taarifa za hesabu za halmashauri ya wilaya ya Songea kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2024. Taarifa hii imejumuisha yafuatayo: Namba 1, utangulizi. Namba 2, taarifa za hesabu za mwaka wa fedha 23/24. Namba 3, muktasari wa taarifa za hesabu kwa mwaka wa fedha 23/24 ambao kipengele A, taarifa mbalimbali za halmashauri council information. Kipengele B, taarifa ya halmashauri ya hesabu za mwaka wa fedha 2023 district councillors. Kipengele cha uhai wa halmashauri going concern.
Akifunga baraza hilo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Songea ndugu Simon Kapinga amewaomba madiwani wahakikishe kwenye kata zao wanawakumbusha wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, wajitokeze kuboresha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura pindi ambapo zoezi hilo litakapokuwa likiendelea kwenye maeneo yao, ili kuwapa nafasi wananchi hao wachague viongozi wanaowataka kwa maendeleo yao.
Ni kwamba filimbi ya uchaguzi wa serikali za mitaa imekwisha imba. Waziri mwenye dhamana ameshatoa ratiba ya michakato ya uchaguzi. Jambo la msingi ni sisi kama halmashauri tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu wetu, kuhakikisha kwamba ndani ya halmashauri yetu taratibu zote za kisheria za kikanuni zinafuatwa ili tuweze kufanya uchaguzi wetu kwa amani na utulivu. Hilo ndio jambo la msingi sana, na viongozi wetu wameendelea kusisitiza tuhakikishe tunawapata viongozi ambao wao ni wazalendo ndani ya nchi, ni wazalendo kwa wananchi, lakini pia ni wazalendo kwenye halmashauri yetu. Hatuwezi kufanikisha jambo lolote kama hatutapata viongozi ambao wana weledi wa kuwasimamia wananchi, lakini pia kusimamia miradi mbalimbali wetu na wananchi kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa ajili ya wananchi kujiandikisha kwenye yale madaftari, lakini pia kushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Basi baada ya kusema hayo machache, niseme na washukuruni sana na nitamke rasmi mkutano huu wa baraza nimekufunga rasmi.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.